Anza sasa.
Nini?
Hebu nilishe basi. Yaani ulivyoingiza imeingia mpaka kwenye tumbo afu imetoka. Utakuja kutoa vitu vyangu tumboni huko. Nilishe basi. Jamani. Nitanuna sasa, nitazila, usianza michezo yako. Nipe nitafune. Eh. Basi kula wewe. Unaona kama mimi nafaidi nikila. Ngoja kwanza.
Chukua basi.
Mtandio mbona unafanya hivyo lakini?
Chukua basi.
Ah, ni.
Kwa mimi nisipocheza na nani kacheza na
Basi cheza na mimi hapa, cheza na mimi. Ndio, basi naomba na wewe basi. Kula na wewe. Eh. Unajua kuna mtu huwa anafuga panya.
Kuna balaa. Hapa.
Mbona kutaga nyanya zako zingine zimeliwa? Alafu kama hivi nasikia kuku kuku, mimi ngajua mtu. Kumbe una mifugo mingine huko. Na kula. Na kula wewe, ngoja nikulishe mimi. Kama nakulisha kimaba. Mimi kama vile kama nakajua. Sasa hapa jiulize na kukopeshaje.
Bwana tuko nje kwa watu bwana.
Alafu unajua nilifanya hivi, nikusogelea. Nimekuangalia hivi kwa yako kama mtu kachuchumaa. Sasa unaona kwa kama mtu kachuchumaa lakini mpaka mtu akusogelea hivi ndo anaona. Nikikaa kwa hapa hivi sioni vizuri.
Kwa mimi kuanza mtu kuchumaa.
Mtani leo nitaanza kununa. Basi usinune. Kula. Kama mbuzi. Wala mimi na michezo kama yako.
Chake.
Hey, MTANDIO. Mimi unajua siku zote nikiwa na wewe na enjoy sana na nafurahi sana kwenye nafsi yangu. Yeye ni mwanamke ambaye mimi nataka kumpenda sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa hata mvivu kwenda kazini. Lakini yote ni kwa ajili yako.
Unajua nikwambie kitu kimoja Musti. Mimi MTANDIO ni mwanamke ambaye nikimpenda mtu wanakuwa nimempenda haswa. Unanielewa? Kwa hiyo nakuomba mpenzi wangu, usije ukanifanya tena nikayajutia maisha yangu yote niliyoamua kwa sasa hivi kukabidhi wewe. Nakuamini sana mpenzi wangu, na nimelizia mwenyewe kuwa na wewe. Kwa naomba yale yote ambayo kila siku mpenzi wangu unaniahidi usije ukafanya.
MTANDIO. Siku zote nyuki ni nzi aliyeamua kuwa serious na maisha yake. Mimi nimeamua kuwa serious na wewe. I swear to God na kuapia. Nitakuwa na wewe, nitabaki na wewe katika maisha yangu yote. Nakupenda sana. Wewe uko tofauti na wanawake wengi sana hapa mtaani. Kweli. Wewe sio sawa kama Vicky Makwapa, Aisha Nyamshimo. Hawa wanawake wote uko nao tofauti. Kwa hiyo nakuahidi nitabaki kuwa na wewe. Nakupenda sana MTANDIO. Niamini. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu na mimi nimekuchagua kuwa kama bora la watoto wangu. Nakupenda sana MTANDIO. Niamini mimi, sawa?
Sawa. Lakini hata mimi nakupenda sana. Tena sana. Na namuomba Mungu siku zote kadri tunavyolala na kuamka, upendo wangu uongezeke, nawe pia upendo wako wa kunipenda uongezeke, tufikishe malengo yetu ambayo tumepanga kwa pamoja. Ikiwezekana Mwenyezi Mungu atubariki tupate watoto wazuri wa kike na wa kiume, atakayefanana na baba na atakayefanana na mama.
Inshallah Mungu atatimiza kila hitaji letu. Lakini pia malengo na mipango ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kama mimi na wewe tunakubaliana, tunapendana, basi hamna kitakachotupinga kwenye lolote.
Kweli.
I love you baby.
Shemeji. Shemlake.
Oh.
Ah, bwana wewe unakaje ndani bwana? Toka nje, Mwenyezi Mungu akuone bwana.
Oh, Mungu wangu.
Vipi, mbona tena kuchoka choka vipi?
Amna, niko tu nimejilaza hapo ndani.
Au ulikuwa unapanga nyanya?
Wala, nimelala. Niambie shemeji yangu.
Ah. Wala nimekuvamia. Hem, kwa unasikiaje?
Kimeitika.
Kimeitika eh?
Yeah. Yeah.
Sasa mimi bwana sio mchoyo. Nikasema kwa nini lipishi nisiende kumuonesha ndugu yangu wa karibu, eh? Jirani yangu, shemeji yangu kipenzi wa zamani. Bwana wewe, ukitaka kuenjoy maisha, usiwe na stress ya kula.
Haya.
Ngoja kwanza. Mbona haraka kama unataka kupanda basikeli? Kwanza. Shemeji wa zamani lakini. Najua umeachika. Na sasa hivi yaani umeachika lakini bado unanawiri. Wewe shemeji una kitu chako mbinguni. Shemeji yangu. Narudia tena. Nimepika hiki chakula. Nikasema kwa nini nile peke yangu wakati kuna mtu wangu wa karibu? Eh? Nikasema hichi kipaseli kisinia kidogo kidogo nikampe shemeji yangu wa zamani. Najua kaachika sasa hivi hana mtu wa kumfariji. Na mimi ndio jirani yako kufariji. Rafiki kipenzi wa mume ambaye ni mpumbavu mjinga na mwacha mwanamke ambaye ana akili sana. Shemeji, mimi naomba.
Yaani shemeji yangu nasema asante.
Sasa funika majirani wataona.
We.
Yaani paka waone kama nimeleta chakula.
Mambo yenyewe.
Una haraka. Sasa shemeji yangu, mimi nimesema bwana nipika chakula. Sasa nikaona nikuletea kipaseli kidogo na wewe njoo.
Asante shemeji yangu, mimi nashukuru sana. Sana sana. Yaani na kama umejua maana nilikuwa bado hata sijapika. Kazi ya kuachika wewe.
Mimi nakujua wewe wauza nyanya faida yenu ya milioni 600 kwa mwezi, unafikiri utakula. Sasa 600 ile changanya, yaani 600 ule 200 inabaki shilingi ngapi?
400.
Huna maisha. Kwa shemeji yangu wewe kula chakula kishuke. Baadaye najia sahani langu.
Na hapa siendi ndani.
Shemeji sahani.
Nakaa hapa.
Sahani hilo.
Usijali.
Nalijia hilo.
Haya, poa shemu. Haya, asante. Ui.
Baby, baby. We. We MTANDIO. We. We. We, we. We MTANDIO. We, nini sasa niambie basi wewe. We MTANDIO. MTANDIO. Mimi hapa musti wako nimekuja eh? Niambie mamangu nini shida? MTANDIO. We MTANDIO. MTANDIO. Wewe. Eh? We MTANDIO. MTANDIO. Mimi hapa, mimi niangalie. Niangalie mimi hapa muwako nimekuja. We nani? MTANDIO. We. We MTANDIO. MTANDIO. We. Wewe na bwana. Wewe bwana mimi sipendi utani bwana. Utani gani sasa huu? Sasa Oi. Eh? Wewe sawa, wewe una nini? Niambie basi una nini sasa? Wewe bwana, mimi sipendi masia. Wewe mimi sipendi utani bwana. Wewe MTANDIO. Sasa uniambie mimi hapa nimekuja sasa hivi eh? Nimeenda kuonana tayari na ule mama amesema twende. Wewe MTANDIO. Amka bwana, twende bwana. Mimi siendi peke yangu kule bwana. Wewe inuka twende bwana. Wewe twende bwana. Wewe MTANDIO. Wewe upumui. Sasa mimi nafanyaje wewe? Wewe MTANDIO bwana. Ah, bwana twende nyumbani bwana. Amka, sikia, amka ufunge genge twende nyumbani bwana. Sasa hivi hamna mteja. Eh? Wewe. Wewe mbona unijibu? Niambie basi kitu. Wewe bwana sema na mimi bwana. Wewe MTANDIO bwana. Bwana mimi sitaki bwana. Ah! Wewe MTANDIO. Ah bwana, mimi naondoka bwana. Wewe una masiala mabaya, mimi nakuacha naenda. Eh, niende.
Chuga ndugu yangu, unajua kama kuna vitu vifahamu unapaswa uulize ili uelekezwe. Hivi unajua hili swala la msiba wa MTANDIO sio jambo dogo kaka. Mimi mwenyewe kwanza nimepata wasiwasi mpaka mwili umepata ganzi. MTANDIO alikuwa mtu wa watu, ule binti wa watu, hana makosa, shemeji yangu wa ukweli. Lakini ndugu yangu, kuna siri ambayo wewe huijui, na hivi vitu ni wewe tu nakuelekeza. Hakuna hii siri ambayo naijua zaidi yako wewe. Nataka nikuelekeze sasa. Hivi wewe hujajiuliza huu msiba wa MTANDIO eh? Wa ghafla, MTANDIO hajaumwa, MTANDIO hajapata ajali, MTANDIO hajapata kitu chochote. Nasikia tu mtu kakata kamba. Mimi nataka nikuibie siri. Hii siri mtaani kote hapa hamna anayejua. Iko hivi. Ujue kabla ya kifo cha MTANDIO, mimi Ruta aliniagiza chakula. Akaniambiaje? Masudi, kuna chakula kitamu nimempikia shemeji yako. Nataka umpelekee, nataka nimpe surprise. Mimi nikaanza kujiuliza, hivi leo Ruta akupika chakula kweli huyu? Sasa kwa nini asipikwe na mkeo leo hajampikie mkeo? Nikasema mahaba. Kwa hiyo mimi akaniambiaje, Masudi peleka hiki chakula. Mimi sijui ili wala lile. Nikasema basi sawa, kwa sababu ni ndugu yangu siwezi kumpinga. Nikachukua kile chakula nikampelekea shemeji. Shemeji bwana, chakula hiki hapa kanipa Ruta. Basi shemeji yangu akakipokea, akashukuru. Ha? Na kuja kukaa kama masaa 5 hivi 6 hivi, napigwa simu, MTANDIO kafariki. Kaka, nilipatwa ganzi. Nilishangaa, niliona maajabu. Nikasema kweli kifo kama umeme tu, unawaka unazima, unawaka unazima. Ndio MTANDIO alivyotupotea.
Kwa hiyo Bwana Masudi, nikuulize swali ndugu yangu. Unakumbuka lakini?
Mimi nakumbuka tukio lote. Nimepewa chakula nimpeleke MTANDIO. MTANDIO nikampa chakula. Baada ya masaa kama 5 6 hivi, Ruta ananipigia simu ananiambia shemeji yako kafa. Wewe unafikiri kuna picha gani hapo linaendelea?
Inaonekana Bwana Masudi unahusika na hichi kifo cha MTANDIO, si ndio?
Sasa wewe Chuga unaongea unaongea ile swala ni zito, ile swala la kifo ujue. Sasa mimi nahusika vipi? Ruta kanipa chakula akasema nimpelekee mpenzi wake MTANDIO. MTANDIO amekula chakula amekufa. Mimi nahusika na nini hapa?
Ndugu yangu, hichi kinakuhusu kifo hiki. Kwa sababu gani? Ndio swali umeniletea mimi, ukasema ni siri. Moja kwa moja naona unahusika. Kwa hiyo ninachokuomba, twende polisi tukamshtaki huyu bwana, ukatoe ushahidi, swali ishe.
Ngoja ni nani ende polisi? Mimi niende polisi?
Sio Bwana Masudi bwana.
Nisikize Chuga. Katika vitu ambavyo mimi naogopa ni polisi. Wewe polisi unawajua wewe? Polisi wanapiga kaka. Kuna mwanangu alikamatwa na polisi kakutwa na kipande cha bangi kaka. Alipigwa ameshindwa mpaka kutembea. Maji anaita mma. Wewe ushawahi kuona mtu mzima anaita maji mma? Sikiliza ndugu yangu. Mimi nimekufikishia kama ndugu yako wa karibu na Ruta. Kwa sababu mimi na wewe na Ruta ni marafiki wakubwa. Sasa basi tuliyoyazungumzia yaishie hapa hapa. Sasa toa ulimi wako, ongelea huko mtaani. Yes, Masudi kaniambia hivi, si nani alikula sumu. Hiyo kesi na kuhusu. Mimi nitakuwa nimemaliza. Sitaki umbea mwingine.
Bwana Masudi, ushirikiano unaomba.
Mimi ushirikiano wa vipi baba? Nishakwambia mimi polisi siendi. Wewe bwana vipi unataka kunichanganya sasa?
Ndugu yangu.
Sitaki ndugu yangu.